Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum popote pale ulipo. Ligi Kuu Taifa la Kenya msimu mwaka 2023 mwaka 2024. Katika mchezo huu wa siku ya leo, wote wanashuka katika uwanja huu, wamejitayarisha, wapo tayari. Ana taji moja vile vile kwa timu ya Gor Mahia. Sasa ni nahodha kwa faida mwenyeji, na baada ya hapo pia anapata fursa kuweza kusalimiana kwa pamoja na Pilato au waamuzi, masharti ambayo itakuwa nafuatwa. Lakini kikosi chake Zedekiah Zico Otieno ndio anaongoza jeshi kutoka eneo la mashambuliaji. Jonathan Makisi tayari ni bingwa, anamaliza mechi tatu, litakuwa linakaa vipi? Lakini papo hapo Kelvin Maina anasema salamu alaikum, popote pale ulipo, amani ya Bwana iwe juu yako. Ni Jumapili nyingine ya tarehe 16 mwaka wa 2024 mwezi wa 6. Eid Mubarak kwa Waislamu wote. Wapo wanasema mui wa mwema, lakini huyu ni mwema akawa mui. Tafutwa Jacob Onyango, pasi nzuri. Jacob Onyango anaipaisha juu, ana magoli 7 mpaka sasa. Hapo unasema anazunguka kama pia Rogers Ouma Austin. Tafutwa Rogers tena, jaribu kuondoa mikono inahusika. Unasema wote wameshika, lakini Rogers Ouma ndo alianza faul yao.
Ilikuwa ni wantu nzuri kati yake Austin Odhiambo naye Roger Souma, wakapambania mpira ule, lakini
Amewahi kuipigia pia Sofapaka vile vile. Dakika 20 bado bila bila. Joe Bryson Angana ileta ndani huko, anatoka Linda lango, anagongana na Benson Ochieng Omala, lakini mpira anauweka salama. Evans Omondi yupo chini akigaga na njano inatoka kwake Royo Karl, kwa mchezaji wa kwanza aliyekuwa kiungo bora mwaka 2020 mwaka 2021. Lawrence Juma anahesabiwa kama mchezaji kuwa lazima na uwezo wa kucheza. Njano nyingine inatoka kwake Aaron Mary Githae, mecheza madhambi kwake Roger Souma.
kwa na mali akageuka uzuri tu Roger Souma, lakini hakuwa na nia ya kucheza mpira, labda alikuwa anacheza ndondi tu pale. Aaron Githae.
Hiyo najua utafurahia sana. Inapigwa pass pembeni kwake Paulo Chuoga, anairudisha ndani. Oh! Austin anasema huku niambia hauongei. Roger Souma alitaka, Bryson Angae vile vile alitaka, kinasema no communication.
Space kubwa Apollo Chuoga naye cross yake nzuri tu, alikuwa nafasi ya kuunganisha Austin Odhiambo ama hata kufanya dami ile na kumwachia Roger Souma, lakini pia Bryson Jerome ambaye alikuwa na vizia vizia tu,
Naileta cross vivyo hivyo. Humphrey Mieno anamwekea Jacob Onyango, anaikosa nafasi kwake. Oh! Githae Mary Aaron anakosa naye,
ilileta cross nzuri naye Baron Ochieng akacheza kichwa Humphrey Ochieng Mieno, lakini akaukosa Jacob Onyango. Mpira wa pili wake Aaron Mary Githae kaishia ama ukambabatiza tu mlinzi yule, wakati Victor Okello Odhiambo
nafasi kwake Benson Ochieng Omala anakwenda chini. Ametoa njano, wanabisha wachezaji wa Kogalo. Evans Omondi ni mfungwa sasa, anasubiri hukumu yake Kelvin Maina. Je, alimnyima nafasi ya kufunga Charles Onyango au alikuwa amekwenda mbali na lango? Nyekundu imetoka, red card, no doubt, no doubt, no doubt. Anaambua Kakoge. Oburu Wilson aliyekuwa mlinda lango wa Sofapaka. Evans Omondi, Benson Ochieng Omala tayari alikuwa amemlaza Chale, akatoa mikono yake Evans Omondi, akaidaka miguu ya dhahabu ile, akawa hana budi bali kuambiwa Kakoge.
anamnyima nafasi ya kufunga.
Anakwenda kupumzishwa. Mabadiliko ya lazima yamemlazimu Victor Hugo anakuja ndani kuchukua nafasi yake Evans Omondi ambaye amekula nyekundu.
Wanasema 45 na zile 4 za ziada zimetamatika. Imekuwa kipindi cha kwanza kilichokuwa kizuri kweli kweli, cha moto kweli kweli, lakini kimetamatika wakipata nyekundu Sofapaka. Kelvin Maina baada ya kuangalia kopo lake la sana anasema yes, tuanze kipindi cha pili. Popote pale ulipo, karibu sana kwa matangazo ya moja kwa moja Ligi Kuu Taifa la Kenya msimu mwaka 2023 mwaka 2024. Yupo nyumbani Sofapaka, yupo ugenini Kogalo, bado ni nunge kwa nunge, raundi ya 32, machi nambari 286. Silvester Owino. Wow! What a shout! Hey! Silvester Owino! Sio kawaida yake, amezoea sana kufunga kwa kichwa, kuokoa jazi. Ndio mwanzo analidunga na kulitia mashimo jazi hilo, linazama na kudidimia katika bahari ya saba. Safari imetamatika. Kama ni mabaharia sasa, boti linazugazuga ya Sharif Musa Sirengo na Baron Ochieng. Mwisho wa siku napata njano Baron.
Alikuwa ameondoka tu na kumpita Baron Ochieng, lakini
Austin amepata kwake Sharif Musa Sirengo. Mark Shaban, Mark Shaban hafifu bado. Oh! Mark Shaban anatafutwa sana, lakini Sharif Musa Sirengo aliingia uzuri akampa Mark Shaban, kaipiga lakini hafifu kweli kweli. Wanasema hiyo samawati unaiona itakuwa ni kijani tupu na nyeupe. Shuga na upigile ambali huko. Na wakati huo huo Kelvin Maina Pilato mwenye umri wa miaka 25 anasema imeisha. Victor Ogo, kosa lake moja tu limetosha kwa Sofapaka kukosa alama zote siku ya leo, lakini Silvester Owino alichokipiga ni ishara kuwa anachokula ni kizito. Gor Mahia ameondoka na goli moja, Sofapaka tairi. Mimi ni Begezeza kupitika, niite Ali Salim. Till next time, goodbye.